Semaji sahi mimi nitakulinda. Hakuna hicho. Ni uongo huo, ni uongo, ni uongo huo, ni uongo, ni uongo huo, ni uongo, ni uongo huo.
Andiko kama hilo ndani ya
Biblia mwanzo mpaka Ufunuo.
tangu
Kweli uongo. Mungu asaidiwi na hirizi. Ndio kabisa. Weka basi. Zako zote. Karabosekere. Ndio, usidanganywe, Mungu asaidiwi. Moyo wako yote, pia akili zako zote. Ndio. Kae ndani yako. Mlinzi wako. Kae ndani yako. Ndipo atakapokuwa mlinzi wako. Wanamjua Yesu mchana usiku, wanakimbia wachawi, wachawi watakimbia, majini atakukimbia na magonjwa. Ndio. Bungeni, kwenye biashara, nyumbani, unapofanya biashara, aka ndani yako atakapokuwa mlinzi wako, yeye anataka kae ndani yako, atakapokuwa mlinzi wako. Ndio, hirizi haisaidii, tunguli haisaidii, ni Yesu tu peke yake. Maana umeliwa pesa inatosha, usipeleke kwa waganga. Si uamini mlango huwezi wacha huwazui, huwezi kuifungia dhambi mlango, huwezi kuwazuia wachawi mlango. Wanataka kae ndani yako, ndipo atakapokuwa ulinzi wako. Yeye anataka kae ndani yako, ndipo atakapokuwa mlinzi wako. Ndio, anawajua mchana usiku, hawatakuweza wachawi. Yesu atakulinda, atakulinda na mapepo, atakulinda na wachawi. Ndio, kwenye biashara zako, nyumbani kwako, popote pale, kae ndani yako, atakapokuwa mlinzi wako. Kae ndani yako, ndipo atakapokuwa mlinzi wako. Kiboko ya wachawi na majini ni Yesu.
Inawezekana Mungu wako ni tofauti na wa kwangu.
Inawezekana ni tofauti na wakwetu.
Anayetaka msaada kutoka kwa mwanadamu.
Mungu hasaidiwi na hirizi wala na chochote. Ndio maana Chidumule anasema Mungu ni tofauti na wakwako.
Mimi wa kwangu
Ndio sasa, karibu. Ndio. Akae ndani yako. Ndio naona ustadhi unaendelea na biashara. Hongera sana. Akae ndani yako. Mlinzi wako. Ndio. Ya. Ay, ya.
Cha Nuhu ndicho tunachokifanya sasa hivi. Tunawakaribisha ndugu zetu, unapoendelea kufanya biashara, unapoendelea kufanya kazi, hizo shughuli zako, sikiliza ujumbe wa baraka, sikiliza ujumbe wa matumaini, sikiliza ujumbe wa neema. Kuna mambo mengine yamekatisha tamaa, lakini Mungu hajakukatia tamaa. Mungu anakupenda, ndio maana ameleta ujumbe huu. Tunatangaza hadharani upendo wa huyu Mungu, upendo wa huyu Yesu. Hataki uende motoni, hataki uende jehanamu, na ndio maana tunatangaza upendo wake. Tuko hadharani kukuletea habari hizi. Una haja ya kukata tamaa, una haja ya kuchoka. Hata kama umezunguka kwa waganga na waganguzi, umetupa pesa zako, umetafuta biashara yako ikue, hujapata mafanikio zaidi ya kufilisika. Yuko mwanaume mmoja ukimwamini mchana wa leo, yeye atashuka na kukusaidia, atakusamehe dhambi na kukuponya. Tuko tunaleta habari zake wakati tunaendelea kusikiliza nyimbo hizi. Karibu, karibu. Ukienda polisi watakwambia tulikuwa jeuri kuliko. Haleluya, soko la Chuno. Karibu, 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 karibu. Usikilize ujumbe wa baraka wa siku za mwisho. Yesu anatupenda na ndio maana tumeamua kuzunguka mtaa kwa mtaa. Yesu anarudi tena, tumeamua kuhubiri. Asante baba yangu. Asante, asante, asante. Jirani yangu asante. Asante, wananiunga mkono jirani zangu hao. Asante, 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 asante. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki kwa ajili ya baraka hii. Akina mama hawa, Mungu awape miaka mingi, awape miaka mingi, awape afya nzuri kwa kumtetea Bwana, kwa kumtukuza Bwana. Asante sana, asante sana. Haleluya. Amen. Jamani, utamu kwa Yesu, kwa Yesu kuna raha.
Kama kuna mshamba, basi mtenda dhambi ni mshamba nambari 1.
Kabisa.
Maana hakuna dhambi,
Ay, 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 ay.
dhambi zote ni
Ubarikiwe.
Siku zote tunaimba, hata leo tunaimba kwa furaha. Usiku na mchana tunaimba, malaika wanaimba huko mbinguni, wanaimba wakisifu na kusujudu. Oh, haleluya.
Amen.
Njoo ndugu yangu,
Ay, ay, ay.
dini yako ni nzuri.
Lazima tuheshimu kusikiza ujumbe wa baraka. Utakuja wakati utapata nafasi ya kusikia ujumbe wa baraka kama huu. Ni heshima yangu sasa nimlete mtumishi wa Mungu. Kabla sijamleta, hebu niombe. Ungana na mimi katika sala hii na dua hii na maombi haya. Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya Watanzania, watu wenye unyenyekevu, watu wapole, watu wenye upendo. Angalia, wako makini kusikiliza ujumbe wa baraka. Neema ya Mungu ikawe juu ya watoto wako. Bariki watoto wako, bariki watu wako, bariki wale wote walio makini kusikiliza ujumbe huo ambao umeweka kifuani mwa mtumishi wako Mwinjilisti na Missionary Koi, na mkabidhi mikononi mwako, nikamini Mungu utamtumia kwa ishara na miujiza na uweza, katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Wote tuseme amen, bila kujali dini yako, sema amen. Karibu mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Leo tumepewa neno zuri, utambulisho ushafanyika, mshajulishwa.
Ya kwamba tunaleta habari za Yesu. Yesu akaniambia jambo moja siku ya leo. Jana tulizungumzia habari ya upendo wake na tukaona jinsi pia sisi kama watu, familia, nyumba, mtu mmoja mmoja, kijana, binti, naye anao upendo. Unao upendo ambao wewe unao, unapenda kazi, unapenda biashara yako, na ndio maana unataka iendelee, unapenda familia yako, unatamani ifanikiwe. Na yeye Mungu alionyesha upendo wake. Ndipo tukasoma neno katika Yohana ile 3 mstari wa 16, tukaona jinsi ambavyo Mungu pia anasema anatupenda, na alipoonyesha upendo wake alimruhusu mwanaye Yesu Kristo afe msalabani kwa ajili yako mimi na wewe. Bwana Yesu abarikiwe sana. Leo ametupa neno moja, akaniambia watu hawa wanaufahamu, watu hawa wanajua, watu hawa wana ujuzi. Sasa hakuna neno ambalo Biblia haijaandika. Biblia yangu inasema katika Wakorintho wa kwanza ule mstari wa 18 inasema hivi: kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu za Mungu. Kwa nini kwetu ile nguvu na kwa wengine ni upuuzi? Na kwa mtu ambaye neno la Mungu kwake ni upuuzi, nini matokeo yake? Kwa sababu ufahamu alio nao, inawezekana huo ufahamu na ujuzi ulio nao umeupata kwa babu yako, umeupata kwa mganga akakupa na irithi. Inawezekana huo ujuzi ulio nao, huo biashara ulio nayo umeshauriwa kufanya na kaka yako ambaye kasomea. Ina maana huo ugonjwa ulio nao umepewa ushauri na daktari kwamba ukimwi hauponi, na umeona Mungu hana maana kwako, umeona haiwezekani kingine chochote isipokuwa ni dawa unayomeza kila siku, hiyo dawa ambayo utaimeza maisha yako yote. Umeona huo ushauri ni bora kuliko ushauri wa kimungu. Leo tumekuletea habari yenye nguvu. Hiyo nguvu tunayokuambia sio nguvu ya kusema tu, bali ni nguvu inayotenda kazi, ni nguvu ambayo ikielekeza kwenye jambo kufanya, inafanya kwa ukamilifu wake. Mpendwa, sikia habari hii. Huo ujuzi ulio nao, hiyo hekima ulio nayo, hekima hiyo itakupoteza. Hiyo hekima imekupa nyongeza ya irithi, hiyo hekima imekupa nyongeza ya kuwa na wanaume wengi, imekupa hekima ya kuwa na umalaya wa kukutosha. Lakini leo tunakuambia habari za wokovu, kwa sababu habari hizi zinakuondoa kwenye huo uharibifu, zinakuponya na hayo magonjwa, zitaifanya hiyo biashara yako iwe bora. Ni kweli unao ujuzi wa biashara, unajua pa kuifuata nyanya, unajua pa kufuata hayo mayai, unajua pa kufuata hiyo nguo unayouza, lakini bila Yesu wako chuma ulete, bila Yesu iko chuma ulete, bila Yesu magonjwa hayo hayaponi, bila Yesu hiyo dawa haitakuponya hiyo kansa, bila Yesu hayo maulio nayo hayawezi kutoka. Hiyo hofu ya wachawi ambayo umeonyeshwa na kuambiwa, ninakuhakikishia mtoto wa Mungu, bila kumkubali huyu Yesu utaendelea kuogopa na makaburini watakupeleka, maana usiku wanaingia wachawi, hawafungii mlango, ukifunga wao ni ulimwengu wa roho, wanaingia ndani yako kukutesa. Kubali huyu Yesu ambaye hatakulinda, kubali aingie moyoni mwako, maana neno la Mungu linasema, nimeliweka neno lako moyoni mwangu ili nisikutende dhambi. Kinachomtenga mtu na Mungu ni dhambi anayofanya, ni hiyo dhambi ya irithi, ni hiyo dhambi ya zinaa, ni hiyo ulevi. Mkeo hajui, lakini wewe una ushahidi ya kwamba unazini na wanawake wasiopungua hata 100, lakini bado hujapata unayokitafuta. Huyu Mungu tuliyekuletea leo anataka akuokoe na akubadilishe maisha yako yafae, maisha yako yawe na maana ukiwa na Yesu maishani mwako. Ukimkataa, ukiendelea kuvuta sigara, ukiendelea kulewa, ukiendelea kuzini, ukibaki na hiyo hirizi, utakufa, utaiacha, hawatakuzika nayo. Hao mahawara wako unaofanya umtese mkeo hawatakuzika, watakuacha uende peke yako. Habari nzuri za huyu Yesu, yeye anasema yuko nasi hata mwisho wa dahari. Haijalishi leo utapumzika, lakini akiingia ndani yako, yeye anakaa nawe hata kaburini. Kaburi lako haitaguswa kwa sababu anakulinda. Bwana Yesu na asifiwe. Hii habari ni habari nzuri. Katika Wakolosai anasema ile 1:13 ya kwamba tumeokolewa na nguvu za giza. Mateso hayo umeokolewa kwayo, lakini umkubali huyu Yesu anayeokoa hakika. Atakuokoa na kazi yako, atakuokoa na nyumba yako, atakuponya, atakulinda, atakupigania, atakuzidisha, atakuongeza, atakupa haja ya moyo wako hakika.
Yesu ni mwaminifu, hajawahi kusema uongo. Anasema yeye ndiyo kweli, na hiyo kweli inatoka kwake, na hiyo kweli inaweka huru. Kubali habari hizi, tumekuletea habari hizi sio kwa bahati mbaya. Tunajua unao uhitaji, tunajua una kiu, ndio maana unajitahidi kuimaliza na zinaa, haiishi. Unajaribu kuimaliza na sigara, haiishi. Inaisha hii, unaiwasha nyingine. Unamaliza kwa mwanamke huyu, unamtafuta yule, maana haitaisha hiyo kiu, maana ni uovu toka mwanzo. Anayeweza kukuondoa hapo ni huyu Yesu tunayekwambia habari zake. Umkubali, umtii, umweke moyoni mwako, naye atakuokoa, naye atakutoa kwenye hayo mateso. Mtoto wa Mungu, hakika wewe ni mtu uliye muhimu sana. Ulimfanya Yesu akaacha mbingu, ulimfanya Yesu akaenda msalabani. Leo ni siku yako. Huo maarifa ulio nayo ninakuhakikishia ya kuokoi. Hiyo unachokijua hakika hakitakusaidia. Tulijua biashara, tulijua kufanya unachofanya, lakini hatukupata wokovu kwayo, hatukupata amani kwayo. Unayo biashara lakini una hofu ya kuipoteza. Unayo mke lakini una amani. Unasema hapana, huyu sio mwaminifu, kwa sababu hamna Mungu ndani yenu. Hamjamkubali Yesu kwenye maisha yenu, hamjamkubali Yesu kwenye biashara. Ndio maana una hofu ya kuibiwa na chuma ulete. Unayo hofu na mwenzako, umekaa na huyo jirani yako, lakini umwamini kwa sababu ndani yako unajua katoka kwa mganga Bagamoyo na wewe umetoka kwa mganga Tanga. Sasa mnapambana kwenye huo ulimwengu, hamtashinda. Hapo ni mateso tu. Umkubali Yesu ambaye ana amani ya kweli, umkubali Yesu ambaye anaokoa kweli, umkubali Yesu ambaye anabariki hakika. Mtoto wa Mungu, tunakuita na hii sauti isikie. Ruhusu Mungu aingie ndani yako, usimkatae, usimzuilie, usimkatae, umkubali akuokoe. Bwana Yesu na asifiwe wapendwa. Huyu Mungu tuliyowaletea na huruma nyingi, anashinda na anasaidia kushinda. Ukimkubali, ukimkubali anakupa kushinda. Ukimkubali anakupa kuelewa kila ambacho anakusemesha. Ukimkubali, haya maneno ni ya kiroho, ukiyapeleka kwenye ufahamu katika hali hii hautayaelewa, lakini katika roho utayafahamu, maana utauona ushindi katika yale ambayo ulikuwa unashindwa. Yuko Mungu ambaye anatupa kushinda na zaidi ya kushinda. Kubali kwa huyu Yesu awe mwokozi wa maisha yako, awe mwokozi, akuokoe na biashara yako, akuokoe na nyumba yako, akuokoe na kazi yako, akuokoe na hayo magonjwa. Hakika anaokoa, hakika anaponya. Tumeona akiponya magonjwa ya kutisha, magonjwa ya kufisha. Yeye anakuondoa kifoni, anawaondoa hata wale ambao wamekata tamaa, akiwapa nguvu mpya na kuendelea tena. Tunakupa habari ambazo ni hakika na ni kweli. Kubali usikubali, Yesu anataka umkubali. Usipomkubali sasa utamuona, maana vitabu vyote vimemthibitisha yeye ndio alama ya kiama. Akitokea ni kiama, hakuna matengenezo mengine tena, na akitokea ni hukumu. Mtoto wa Mungu, kubali wakati huu ili uepuke hiyo hukumu, na ni hukumu ya milele, ni hukumu ya milele. Hayako mateso ya siku mbili, ni mateso ya milele. Huyo Mungu anakuhitaji, umkubali leo, aingie moyoni mwako, akae na wewe, atembee na wewe, atambae na wewe popote, hata kuacha usiku wala mchana, hata kuacha wachawi wakutishe, hata kuacha biashara yako chuma ulete akuharibie, hata kuacha fedha yako iwe na chuma ulete. Yuko Mungu ambaye akiingia ndani mwako, huyu Yesu, ulinzi wako ni uhakika. Polisi wanalala, jeshi linakimbiaga. Huko Kongo nimeona jeshi likikimbia juzi juzi hapo, mnasikia habari za Goma, jeshi limekimbia na jeshi la maadui likaingia, wakaiteka ule mji, lakini waliona Yesu wapo, wanaendelea kumtukuza Bwana. Hawajaiona risasi ikifanya kazi kwao, kwa sababu wamemwamini Yesu ambaye analinda na anatupigania. Wewe unayemkataa kwa ajili ya hiyo biashara, kwa ajili ya huo ufahamu mdogo ulio nao, nakwambia aibu yako haiko mbali. Yuko Mungu ambaye anataka akusaidie, ambaye amekuja kukutoa kwenye wasiwasi. Maisha haya sasa kila mtu analia, lakini ukiwa na Yesu iko amani yake ipitayo ufahamu, ipitayo akili. Anasema amani yake inapita akili, inapita ufahamu, inapita unachokifahamu kwenye dunia hii. Wapo ndugu na jamaa wanaweza kukuacha, lakini Yesu ukimkubali, yeye akuachi ni wa milele. Katika yeye tunafurahi, katika yeye tuna nguvu zetu, katika Kushinda dhambi ambayo wewe imekushinda. Bwana Yesu na asifiwe. Upewe kushinda dhambi, upewe kushinda dhambi. Najua kijana mwenzangu unasema haiwezekani kuacha hii dhambi ambayo unaifanya, lakini kwambia yuko Yesu aliyetuokoa tukiwa bado vijana na ametulinda hata sasa, anatusaidia kushinda hiyo dhambi, hiyo tamaa inayokusumbua, hiyo hali ambayo umeshindwa kuiacha. Umepigwa viboko nyumbani lakini hujaiacha. Ulianza kuiba mboga nyumbani mpaka leo unaendelea kuiba, lakini yuko Yesu ambaye ukimruhusu huo wizi unakuacha, hayo magonjwa yanakuacha, hayo mateso yanakuacha, hiyo hali ambayo watu wameshakukataa, Yesu akikurudia ndani utakaribishwa na hao wao waliokukataa, wanaosema huyu malaya hafai, wanaosema huyu ni kahaba, wanaosema hapana usimkaribishe, huyu ni mwizi, atakukaribisha. Maana Yesu akija anakubadilisha, Yesu akija anabadilisha, Yesu akija ndani yako anakubadilisha, akiingia moyoni mwako anakubadilisha. Hao waliokukataa watasema njoo tena. Sisi tuliokataliwa tulikaribishwa na wale wale ambao walisema tuwafai. Maana Yesu anatengeneza, Yesu anabadilisha, Yesu anapandisha watu, anapandisha watu maisha, anawapa watu viwango vingine, maana yeye hakuachi kama ulivyo. Akiingia kwako anabadilisha yote, anafanya yote kuwa safi, anafanya yote kufaa, anafanya yote kuonekana bora, maana yeye ni Mungu aliye hai, yeye ni Mungu anayeponya, yeye ni Mungu ambaye hajawahi kushindwa. Yeye ndiye aliyekuumba toka mwanzo, hata sasa anajua haja ya moyo wako. Umruhusu tu aingie. Akiingia ndani yako, hakika utabadilika, hakika utakuwa mtu wa maana. Kwa wale ambao wanakuona hufai sasa, watasema karibu tena, watasema njoo tena, wewe ni mtu wa maana tena, tena ni zaidi ya tena, maana yuko Mungu aliye hai uliyemruhusu aingie kwenye maisha yako. Fuata maelekezo haya ili huyo Mungu aingie na nguvu hiyo ndani yako, aingie kwenye biashara yako na hiyo nguvu, aingie kwenye ndoa yako na hiyo nguvu, aingie kwenye maisha yako ambayo yamesimama yaendelei. Jana, leo na juzi huko vile vile. Yeye akiingia atakuletea mabadiliko. Kubali aingie ndani yako. Karibu baba mtumishi wa Mungu, karibu.
Unajua, hatuhubiri dini, tunahubiri upendo wa Yesu Kristo. Dini zote zinatafuta wokovu. Wokovu huwezi kuupata kwenye dini. Wokovu unaupata kwa kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo wakati sasa umefika. Inawezekana ukasema mimi naona aibu mbele za watu. Sawa, lakini Biblia inasema ukimwonea haya naye atakuonea haya. Maisha yako wewe ni ya kwako, sio ya mtu mwingine. Wewe unaamua mwenyewe. Mimi nimezaliwa na wazazi ambao walikuwa wanamjua Yesu, lakini ghafla nikawa mwizi, nikawa jambazi, nikawa mchawi. Sio mchawi wa kununua, mchawi wa kuruka kabisa. Nilikuwa natoka Dar es Salaam mpaka Kigoma Kazula mimba, nimekaa kwenye ndala nikiwa nimevaa suti ya Mungu asikie na afahamu. Lakini vyote hivyo ni ubatili, hakuna kitu chochote, hakuna chochote nilichokipata. Amani nilionayo na hali nilionayo ni nzuri sana, kwa sababu ifika hatua nilikuwa nikikosa pesa tunaanza kuhaha, kuanza kukaba watu. Wanaopajua Dar es Salaam Keko, ukiuliza Sam Mwamba utanipata. Na hii sasa wanaosema Samu yule mchungaji, kwani kwa sababu nilisikia neno na nikafanya maamuzi. Ndio maana Biblia imesema neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, lakini sisi ni nguvu yetu. Nguvu hiyo hiyo ya msalaba ndio iliniponya mimi maini, ndio iliniponya magonjwa mbalimbali. Kwa hatuhubiri kitu ambacho ni hadithi, tunahubiri kitu ambacho ni halisi. Issue ni moja tu, ni wewe kuamini tu, kusema tayari niko hapa, na Mungu ataingia ndani yako, atabadilisha kabisa historia ya maisha yako. Niliitwa kila aina ya majina mabaya unayoyajua wewe, lakini leo nikipita wanasema kuna mtumishi wa Mungu anapita. Kwa neno limeshasema, ni wewe tu kufanya maamuzi ya kusema mimi niko tayari. Hapo hapo ulipo, Mungu anachoangalia ni ile nia ya ndani, ile nia yako ya ndani, kile unachoazimia ndani ndio anachodili nacho Mungu. Kwa hiyo hapo hapo ulipo unaweza ukafuatisha maneno haya ninayoyasema mimi hapa sasa hivi kwa imani kabisa. Biblia inasema ukiamini moyoni mwako na kukiri kwa kinywa chako, hapo hapo ukiamini na kukiri kwa kinywa utapata wokovu. Kwa hiyo unaweza ukafuatisha sala hii ambayo inakuingiza katika upendo wa Kristo Yesu. Kuokoka sio dini mpya. Kuokoka ni kufuata uzima wa milele.
Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo ni wakati huu sasa, hapo hapo ulipo unaweza ukafuatisha maneno haya ukasema na mimi maneno haya. Sema, ee Bwana Yesu, nimelisikia neno lako na nimejitambua mimi ni mwenye dhambi. Asubuhi ya leo na mchana wa leo ninaamua Yesu kuja kwako. Ninakuomba Yesu uniokoe, unisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea kwa kujua kabisa. Leo hii Yesu ninatubu kwako, ninafungua moyo, ingia ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo ninamkataa shetani na kazi zake zote. Ee Bwana Yesu, ninakushukuru. Lifute sasa jina langu kwenye kile kitabu cha hukumu na uliandike upya sasa kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimeokoka sasa. Nisaidie Yesu, dhambi isinishinde, majaribu yasinishinde, katika jina la Yesu, amen. Kama umefanya sala hii kwa uaminifu kabisa, hapo umeokoka. Ni vyema ukakaribia kanisani ili kupata mafundisho. Kanisa lolote ambalo linahubiri wokovu, toba na msamaha wa dhambi, au utakaribia kwetu pale TAG Shangani Miracle, iko nyuma ya zamani Nafu Hoteli, tunapatikana pale kwa ushauri, maombezi. Karibu sana. Naomba nikuombee baraka za Bwana sasa hapo hapo ulipo, Mungu akufanikishe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa neema hii na kibali ambacho umetupa kuwepo mahali hapa katika soko zuri la Chuno. Watoto wako na watu wako wamelisikia neno lako. Mungu Roho Mtakatifu kaseme na nafsi ya kila mmoja ambaye yuko mahali hapa. Wapo wenye shida mbalimbali, wapo wenye magonjwa. Ninaruhusu nguvu zako e Bwana zikamguse na kumponya mama huyu, baba huyu, kijana huyu, binti huyu na watoto hawa. Amani iliyopotea ukawape amani e Bwana. Na iliweka wote kusanyiko hili mikononi mwako katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini, amen.
Siku zote tunaimba, hata leo tunaimba tena, usiku na mchana tunaimba, malaika wanaimba huko mbinguni, wanaimba wakisifu na kusujudu, ametubadilisha Yesu, ametutengeneza Yesu, tukaingia gharama Yesu, ametubadilisha Yesu, tukaingia gharama Yesu, malaika wanaimba huko mbinguni, wanaimba wakisifu na